Dozen Selection.
Msinikumbushe machungu. Lakini mimi nitakwambia nani alituangusha. Tunda hajatuangusha. Tunda hujamuona alivuruga kama chura.
Abdu Kiba.
Eh? Au mkuangalia ile game aliruka akakuwa magoli mawili. Yaani Tunda kwanza nitakiwa ni msifu. Lakini kiukweli mwamuzi mimi nitasema mpaka kesho. Bwana Masawe na mwenzake Samatta walichokifanya katika mechi iliyopita ni hujuma. Ni hujuma. Kwa sababu wamefunga magoli matatu ya offside. Kama unaweza ukaangalia YouTube iko ile. Pitia ile mechi iliyopita. Wamefunga magoli matatu ya offside. Alafu baadaye mpira ulipoisha nikaona wana hang out na yule refa alochezesha yule nani Pazi yule anaitwa nani? Kazi. Wewe unafikiri ukiwaona wako pamoja sijui leo wameenda huko wameenda huko, unajua kuna nini hapo? Si refa kashakula mtonyo. Alafu hela kafuata baadaye eti. Yaani hicho kitu ambacho hatujakifurahia kabisa. Kwa hiyo this time bwana sikufichi. This time sisi hatukubali. Hatukubali kama team Kiba, mabadiliko yataonekana na mtaona kwamba Alikiba hivi mpira anaujua au hajui. Umeelewa bwana? Na sasa hivi kuna msanii atakuwepo pale. Kuna msanii atakuwepo pale nasimama naye namba 9 na 10. Sasa nyinyi mtajiuliza msanii gani? Yes.
Asijakaa nani tena.
Nani?
Asijakaa Abdu Kiba tena.
Abdu Kiba, usinikumbushe machungu ndugu yangu. Usinikumbushe machungu ya Abdu Kiba. Abdu Kiba alinidhalilisha. Okay, nadhani kwa kumalizia jamani, tarehe ya game itakuwa ni mwezi wa 6 tarehe 6. Tayari tutakuwa tuna muda mrefu sana wa maandalizi kuwajuza nyinyi pia waandishi wa habari. Ninachowaomba ni kwamba tushirikiane bega kwa bega watu waweze kupata taarifa. Na shukuru Clouds Media, waandishi wa habari wote wamekuja hapa. Naona kuna Channel 5, kuna Dozen Selection, kuna Makorokocho hapa. Naona ziko nyingi sana. Kwa stories ziko nyingi hapa. Yaani mambo HB ile home. What? Homeboy. Ni HBTV, yeah. So nawashukuru sana waandishi wa habari Bongo 5, Global. Asante sana kuwepo hapa. Mko wengi, siwezi kutaja wote. Kwa hiyo naomba tushirikiane na watu waweze kupata taarifa ziwafikie. Asanteni sana.